Cha kwanza Meja ndo uwanja wa Simba Sports Club, ndo uwanja wa nyumbani. Na ni kitu ambacho nilikuwa nategemea hata siku za nyuma niliwahi kugusia, kwa maana ya kwamba kama hakutokuwa na kiwanja ambacho tumezoea ambacho mechi ya dabi itapigwa, kiwanja kinachostahili kuchezewa ni Meja Jenerali Isamuhyo kwa sababu ndo uwanja wa Simba Sports Club wa nyumbani na vigezo vyote umekizi. Sasa kikubwa ni uwanja, idadi ya mashabiki sio ishu kubwa pale ambapo panapohitajika mechi kuchezwa. Sasa dimba la Amani linachukua watu 15,000, lakini Meja ukiisha wote utachukua takriban mashabiki 30,000, lakini mpaka sasa hivi una accommodate takriban mashabiki 10,000 plus na bado majukwaa mengine yanaonekana kusalia. Kuna muda ukitazama mechi Meja unaona kuna majukwaa sehemu kuna mapengo, lakini ni sahihi kabisa kwenda Meja Jenerali Isamuhyo kwa sababu ni kiwanja cha nyumbani cha Simba Sports Club na kinakizi hivyo vigezo vya kuhosti mechi yoyote ile ya ndani.
Lakini hatuoni kwamba kupeleka mchezo mkubwa kama ule kwenye uwanja mdogo wenye kupokea mashabiki huenda kuna wananchi ama mashabiki watanyimwa haki ya kutazama, sababu dabi ni dabi, dabi ni kubwa, ina mamilioni ya watu ambao wanataka kutazama mchezo.
Kabla ya kuwa na uwanja Benjamin Mkapa, Simba na Yanga zilikuwepo miaka yote. Kiwanja kilichokuwa kinatumika kilikuwa ni kiwanja cha Uhuru, si ndio? Zamani uwanja wa Taifa, sasa hivi ni Uhuru, ambao wakati huo ulikuwa unachukua jumla mashabiki wasiozidi 20,000 na hakukuwa na kuitana, lakini bado watu walikuwa wanaweza wakajaa na wengine wakasalia nje wakakosa nafasi ya kuweza kuingia. Hii ya sasa hivi baada ya kuja uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini dabi inachezwa kwenye uwanja wowote ule, hata kama mashabiki wataingia 200, kikubwa ni mechi ichezwe, sio mashabiki wangapi wameingia. Hiyo hata kwenye kanuni za mpira wa miguu 17, kwenye sheria I think hakuna kitu kinachoitwa mashabiki kuzidi labda 30,000 ama 20 ndo mechi ichezwe. Cha kwanza ni uwanja ukiwepo, hata wakiingia watu 100 itachezwa. Sasa unapotaka waingie mashabiki 60,000 plus, uwe na kiwanja hicho kinachopatikana muda wote. Kiko wapi kinachopatikana muda wote? Hakipo. Ukienda kiwanja cha Amani Complex, New Amani, spectators wanaoingia hawazidi 16,000. Bado dabi ngapi zimeshapigwa pale? Mbona zimechezwa? Mechi ya fainali ya Simba ya shirikisho walienda wakacheza pale. Kwa hiyo cha kwanza ni uwanja. Hii kuamini kwamba unahitaji kiwanja kikubwa inabidi kipatikane muda wote, kama unaona kuna uhitaji, lakini kiko wapi sasa? Tutalazimisha kwenda Benjamin Mkapa, uwanja ambao upo kwenye matengenezo.
Lakini watu wanajaribu kuhoji kwa nini Yanga na Azam ulipelekwa Benjamin Mkapa, alafu ikafika hatua Azam na Simba ikapelekwa Chamazi.
Ulipatikana muda ule, ulikuwa unapatikana.
Kwa nini usipatikane sasa?
Kwa sasa hilo swali Costa ni la wenye mamlaka, ndio wenye uwezo wa kujibu hivyo.
Maanake baadhi ya watu wanahoji hiyo kwamba kwa nini kiwezekana basi kama ilipatikana.
Lakini sasa mpaka umeona haujapatikana, maana yake imeshindikana kwamba upo kwenye matengenezo, labda wakati huo hauwezi kupatikana. Kwa hiyo wale ilikuwa ni bahati yao, hawa wengine imeshindikana.
Okay.
Na mpaka unaona mechi kubwa ya namna hii serikali inashindwa kutoa uwanja, maana yake kweli upo kwenye hali ambayo unahitaji kufanyiwa marekebisho na upatikani kwa muda huo. Sasa swala zima la kwa nini wale walipewa hawa hawakuweza kupewa, wenye mamlaka ndio wanaojua.
Ni wao watakaojibu.
Yes.
So, kupelekwa katika uwanja huo wa Meja pengine ni advantage kubwa kwa Simba, ama dabi ni dabi, hata kama sio kupigwa hapo, pengine mchezo ungepelekwa popote, bado kungekuwa ugumu kwa Simba kuweza kupata matokeo, kwa sababu sasa hivi Simba watakuwa nyumbani.
Simba nyumbani kikanuni, kwa maana lakini Simba naye pale ni mpangaji.
Lakini tayari si kashauchezea mara nyingi kuliko Yanga.
Yes. Na ingelikuwa tuna utaratibu wa mashabiki Wa timu ya nyumbani kuuziwa tiketi kwa wingi wao na timu mgeni akapatiwa tiketi chache, labda mashabiki 200, 100, alafu wa nyumbani akawa na uwezo wa kuchukua mashabiki 20,000, 15,000. Hapo ndo kuna advantage ya timu ya nyumbani, lakini bado kwa kuchezwa Meja kwa timu zote mbili, of course bado ni dabi, lakini mwenye uwezo ana uwezo wa kushinda kiwanja chochote kile. Simba kama wangekuwa na hiyo faida ya mashabiki wake wengi kuingia, maanake alikuwa ana faida ya kuanikiza mashabiki wengi ambao wangeweza kuwapushi, lakini bado watagawana kwa nature ya hizi timu. Lakini pia ni kitu ambacho of course tunapaswa kuzoea, tusikalili kwamba mechi ya dabi ya Simba na Yanga lazima ichezwe kwenye uwanja wa watu zaidi ya 30,000. Kwa hiyo inabidi tuzoee kwa sasa.
Okay. Sawa, labda mwisho tukiwa tunahitimisha mazungumzo haya kuelekea kwa mchezo wenyewe sasa, labda waamuzi ikoje? Maanake presha kubwa inakuaga kwa namna ambavyo mwamuzi ambaye anaaminiwa kuongoza huu mchezo. Hivi karibuni tumeona lawama kadhaa zikitokea mpaka baadhi ya waamuzi wakifungiwa. Presha ikoje kuelekea kwenye mchezo huu?
Kanuni ya waamuzi ya bodi ya ligi msimu huu wanaruhusu waamuzi kutoka nje, sawa eh? Sasa kwa sababu ya trendi ama ya ombwe ile ambalo lipo waamuzi wanapofanya kazi yao, lakini bado wanaonekana kwamba wafanyi kazi yao, ila mimi naamini wanafanya kazi yao inavyostahili kuamua michezo. Sehemu ya kukosea ni sehemu ya waamuzi wote duniani, na ndio maana mataifa ambayo yameendelea wameletewa usaidizi kwa sababu ya kuweza kuwarahisishia kazi yao waamuzi pale ambapo hawaoni matukio. Sasa kutokana na kile ambacho kinachoendelea, nadhani waamuzi wanaweza wakatoka nje
Eh?
kwa presha iliyokuwepo na hii mechi na maamuzi yake.
Pressure ni kubwa Ndio.
Ukirejelea mechi iliyopita bodi ilikuja kuhalalisha goli ambalo mwamuzi alisema sio goli, yeye na msaidizi wake.
Lilikataliwa kwa dakika 90.
Sasa hii inaweza kwenda kuwa kama mechi iliyopita ya mwisho ya Simba na Yanga. Nadhani waamuzi watatoka nje, sioni mwamuzi wa ndani akipewa hii mechi.
Kwa nini asiaminiwe Arajiga kwa nafasi hii ama kwa mara nyingine tena?
Huyo ndio mwamuzi bora nchini
Lakini hivi karibuni naona kama baadhi ya mashabiki wa Simba hawana furaha naye.
Sasa mimi ningelikuwa kwenye kamati hiyo au ningelikuwa hapo kwenye bodi ya ligi, obviously ningemweka mwamuzi bora.